Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Jameni, nataka mnihakikishie mnamlaki Mheshimiwa Majority Leader. Washere. Hao wageni si ni watu wazuri? Mnataka kulaki hawa hivi hivi? Hebu tushangilie Kimani Ichung'wah kwa makofi. Acha tumie.
Shike. Chuku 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 chuku.
Ningeomba viongozi wa mlaki Kimani kidogo.
Malava mwapenda nani? Faruku Kibeti, watu wa Malava mwapenda nani? Faruku Kibeti, Kimani Ichung'wah huko wapi? Ewawe, Faruku Kibeti. Wapi? Faruku Kibeti, Ewa Manueli wangwe huko wapi? Faruku Kibeti, omubuge wena bagole huko wapi? Faruku Kibeti, Boredi huko wapi? Ewawe, Faruku Kibeti, Kimani Ichung'wah unapendwa. Wapi mikono juu? Faruku Kibeti, Kimani Ichung'wah huko wapi? Ewawe, Faruku Tiche. Asante sana. Asante sana.
Watu wa Malava, Mulembe, Mulembe handi, musangalire, musangalire. Asanteni. Kwanza nichukue nafasi hii niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Malava, na nimshukuru ndugu yetu Faruk ambaye aliweza kutu, na nikamwambia sababu tulikuwa na yeye hapa siku ingine kama miezi miwili mitatu ilipita, wakati Mheshimiwa Injendi bado alikuwa hospitalini, na nikawaahidi nitarudi, na ndio nimerudi, hasa kwa heshima ya ndugu yetu marehemu Injendi, na nimefurahi kuona mama mjane wake hapa, sababu Mheshimiwa Malulu hakuwa tu mbunge wenyu hapa, alikuwa ni kiongozi tuliyetambua kama kiongozi wa kitaifa, kiongozi ambaye alihudumia nyinyi hapa kama mwakilishi wenyu kwa bunge kwa umakini, ustadi na bidii sana. Na vile viongozi wengine wamesema, hata mimi ningeomba wakati utafika siasa zije, Mungu awajalie na wafungulie mlango muweze kuona na kupata kiongozi mwenye maono ya mbali kama vile Mheshimiwa Injendi alikuwa na maono ya mbali. Na ndio nilisema lazima nijumuike nanyi leo, angalau nimechelewa kidogo kanisani mahali nilikuwa, lakini najua mumetuombea pia sisi ambao tulikuwa njiani, na ndio tumepata baraka ya Mwenyezi Mungu ya kufika hapa siku ya leo. Nimesema siasa zitakuja, watu wa Malava, lakini tusikubali wakati siasa zinakuja watu waje watuletee siasa za kugawanya watu wa Malava kwa misingi ya ukabila ama dini ama familia ama rangi ya watu. Siasa zikija, tupige siasa za amani, siasa za kujumuisha watu wote pamoja, vile Mheshimiwa Rais ametuonyesha kitaifa ya kuwa tunaweza kuishi sisi wote pamoja na tuwe kwa serikali moja, sababu Mwenyezi Mungu alituweka kwa nchi moja ya Kenya. Unajua, nimesikia Bishop Khamala akisema yeye sasa ako ndani, na Bishop amesema Didmus asichukue sadaka, sadaka ni yake. Kasema hata wale wasichana wa praise and worship Didmus asikaribie, lakini mimi hakusema nisikaribie. Hata sadaka hakusema nisikaribie. Lakini wakati Bishop amesema wale walikuwa kwa serikali watoke, sisi tuingie ndani, nikakumbuka maneno ambayo huwa tunaambiwa kila wakati na Mheshimiwa Rais ya kuwa serikali ni kubwa ya kutoshea kila mmoja wetu. Hamna haja mtu yeyote atoke kwa serikali.
ili wengine waingie. Sisi wote kama Wakenya tunaweza kutoshea kwa hii serikali, sababu ni serikali ya Kenya na sisi wote ni Wakenya. Kweli si kweli? Na ndio nimewauliza kwa heshima, sababu saa hii tumekuja kwa hafla ya kuchangia makanisa. Vile tuliwaahidi tutakuwa na nyinyi. Siasa zitakapofika, wageni watakuwa wengi zaidi, watu wa uchochezi, watu wa matusi, vile Bishop Khamala amesema, watamiminika hapa, wakiwachochea, wakileta maneno mengi, maneno matupu. Lakini leo wakati mnahitaji watu wa kusaidiana na nyinyi, hamuwezi kuwaona hapa. Lakini huo wakati mtawaona. So mimi nitawauliza, huo wakati ukifika, wale ambao wamefanya urafiki na nyinyi muwakumbuke. Mtafute kiongozi ambaye ataendesha ile kazi Mheshimiwa Injendi aliacha ikiendelea. Vile mmesema viongozi wa hapa, kama ni hiyo barabara ya kutoka Malava Market kwenda Samisi, hiyo barabara kwa heshima ya Mheshimiwa Injendi, Mheshimiwa Rais ameamrisha na itaanza kujengwa kuanzia mwezi ujao. Tenda zinaendelea, hiyo barabara ijengwe. Mambo ya KMTC, ya maji, yale yote ilikuwa kwa mpangilio ya maendeleo ya Malava. Sisi tunataka tuendelee na nyinyi, tutembee na nyinyi sambamba, ili kazi yote iliyopangwa na marehemu Mheshimiwa Injendi isikwame. Na nitawaomba mtupe kiongozi ambaye atakuwa na maono ya maendeleo, mtu ambaye hatakuwa mchochezi, mtu ambaye hatakuwa wa maneno matupu, awe ni kiongozi wa vitendo, vile Mheshimiwa Injendi alikuwa kiongozi wa vitendo, kiongozi wa amani na kiongozi wa kuwapatanisha watu wote wa Malava na nchi yetu ya Kenya. Si mutajipanga hiyo wakati ikifika? Mutajipanga watu wa Malava? Si mutakagua watu na rekodi yao? Ukiona mtu ni mtu ya uchochezi ya ukabila, muachane na yeye. Ukiona mtu ni mtu wa maneno ya uchochezi na maneno matupu, muachane na yeye. Mutafute kiongozi wa vitendo, wa kusema na kutenda, mwenye atahakikisha ya kuwa ile miradi yote ya mashule, ya kuunganisha stima, ya KMTC, hiyo barabara yenyu ya Malava kwenda Masamisi, yote imekamilika. Hata masoko zenyu na affordable housing projects ambazo rais ameanzisha hapa Malava na Western Kenya, apate kiongozi ambaye wataweza kupelekana pamoja. Na yule mtachagua akija bunge, na mimi tutapangana na yeye, nimuonyeshe kona kona hivi ili alete maendeleo yote Malava. Sio ndio kupendana? Sababu kuna wengi wanaamini, mnakumbuka wengine wanaamini ya kuwa lazima tutenge wengine ili sisi tusonge. Sisi tunaamini tunaweza kusonga wote pamoja kama Kenya. Mnakumbuka wakati rais aliahidi ya kuwa atatatua matatizo kwa sekta ya sukari, wengi walifikiria ni maneno matupu ya siasa wakati wa kampeni. Na wakati alishika hatamu ya uongozi, bilioni 100 karibu 17 madeni ya sukari ikafutiliwa mbali na serikali ya Kenya. Nakumbuka wengine wa kabila wakaenda huko kwetu kusema, unaona amefutia Waluhya pesa ya sukari na hajafuta ya kahawa. Sababu wale ni viongozi ambao fikra zao, maono yao ni ya ukabila. Hata hawakuelewa wakulima wa kahawa walikuwa wamewekwa mstari mbele. Leo hii sio tu sukari imeanza kuwa na manufaa kwa mkulima. Nchi yetu inajitosheleza chakula, mahindi iko ya kutosha, sukari iko ya kutosha, hatuagizi sukari kutoka nje sasa, sababu ya bidii ya wakulima wa hapa Western Kenya na wengine. Vile vile, sababu naelewa sehemu hii wananchi wameanza kuelimishwa na kupanda kahawa. Wachani niwaibie siri, niwaibie. Si mnajua sisi watu wa Terere ni watu wa shilingi.
Sisi ni watu wa shilingi. Na hapa anga ina, na climate ni mzuri ya kahawa na sehemu zingine majani. Kahawa iko na shilingi saa hii. Kahawa yenye rais alipata ikiwa shilingi 70 kwa kilo, mwaka huu wakulima wamelipwa shilingi 110 na wengine huko Embu wamelipwa shilingi 147 kwa kilo ya kahawa. Kwa hivyo nitawauliza, mkichagua viongozi mzingatie mambo yenyu ya pesa mfukoni. Kiongozi ambaye ataangalia maslahi yenyu ya pesa mfukoni. Muelimishwe mambo ya kukuza kahawa. Serikali iko na mpango ya kupea wakulima seedlings ya kahawa, seedlings ya chai, seedlings ya sugarcane na mambo ya avocado. Pia hayo mjumuike nayo ili muingie kwa kilimo, tuweze kujitosheleza kwa chakula na pia kujimudu maishani tukiwa na pesa mfukoni. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mengi, sababu nilisikia mheshimiwa gavana wetu wa Bungoma akisema rais amekuwa Uchina na ametafuta pesa. Na nataka niwarekebishie hapo, rais hajaenda Uchina kukopa, ameenda kutafuta wawekezaji. Hata hiyo barabara mnasikia ya Rironi Mau Summit, sio Rironi ikomee Mau Summit, itajengwa as an investment, itoke Rironi Mau Summit mpaka kwa boda ya Malaba ili Kenya yote ifunguke. Na nilisikia gavana akisema ya kuwa hiyo barabara ikijengwa, alisema inafungula Sialosino, itafungua sehemu hii, inafungula Sialosino, si ndio gavana alisema? Nikasikia nikajua hiyo amesema itafungua sehemu hii, vile Thika Road ilijengwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki, ikafungua sehemu ya Thika, ikafungua Murang'a, ikafungua Nyeri. Pia Rais William Ruto ajenge barabara kutoka Rironi ifike mpaka Malaba ili ifungue sehemu hii, uchumi wenyu uweze kupanuka kama Kenya ingine. Hata ikifika wakati wa Christmas, last year tuliona watu wanalala kwa barabara. Kwa muda wa miaka 2 hiyo barabara itajengwa ikamilike, hakutakuwa na mambo ya watu kulala tena kwa barabara, na uchumi yenyu ipanuke ili mkuwe wa Kenya kama wa Kenya wengine. Sio itakuwa sawa? Kwa hivyo mimi sitaki kusema zaidi ya hayo, niwashukuru na niwaambie sisi tutaendelea kutembea na nyinyi. Mnataka tuendelee kutembea hapa? Turudi tena, tuchangie makanisa mengine, tufungue mashule, tufungue KMTC. Barabara ikijengwa hiyo ya Samisi, rais akuja azindue. Akirudi kutoka Uchina leo, alienda mazishi ya Pope jana, atafika leo jioni. Tumwambie atembee hapa, akuje kuona hiyo barabara ya Samisi ikianza, awakamilishie. Na akikamilisha, na nyinyi wakati wa uchaguzi ikifika, uchaguzi ukifika, mtamkumbuka. Kukinyesha mtambea mwavuli, akitukanwa mtamchunga, akipigwa mtalinda yeye, na kura mtamsaidia nazo. Nashukuru sana na Mungu awabariki. Pia na mimi nimekuja na mchango yangu ya shilingi milioni 1 ya kusaidiana na nyinyi kwa hii kazi, na nitarudi tena na tena, nirudi. Na mimi sitarudi mambo ya kuchukua sadaka, nitaleta sadaka kanisani. Sitarudi sababu ya wale warembo wa praise and worship, nitarudi sababu ya maendeleo ya hapa Malava na Vihiga. Na mjipanga watu wa Vihiga, mnajipanga? Watu wa Malava mnajipanga? Mnajipanga? Si mnaona Musalia yako hapo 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 na Rais William Ruto wanapelekana vizuri, na Mheshimiwa Weta spika wetu, si mnajua ni bosi yangu. Sasa mkipangana, William Ruto amalize hii miaka 5, apate ingine 5, Weta ako hapo, Musalia ako hapo, Mnaona mambo inaweza pangika.
Mtajipanga? Mtajipanga? Si safari ya kesho inapangwa leo? So tupange leo ya William Ruto ya kesho, alafu hiyo kesho ingine tupangie viongozi wa hapa Western. Ama Western hamwezi kuwa na rais? Mnaweza? Mtanipeeko ako kengine kadogo hapo nyuma. Asanteni, Mungu awabariki.
Kweli mheshimiwa, mambo bado, mambo. Hiyo makofi inatosha mheshimiwa Ichung'wah kweli jamani. Ameletea watu ya Malava milioni 1. Huyo Kimani Ichung'wah anatosha atoshi? Ne bandu banji. Ati William Ruto amalize alafu ize mno. Na nyinyi mnanyamaza. Na mwenye anasema arolange sarula wale. Hiyo ni makofi kweli ambayo amesema. Asunjire mahuwa ita. Ati after William Ruto ite mno. Wapi makofi ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah? Sasa nimuite kijana wetu hapa nyumbani, Mheshimiwa Mugabe. Anaitwa Chuma huko kwao, sijui Chuma ya gani hii. Chuma moto. Anaitwa Chuma moto. Hebu tumpigie makofi asikie ako Malava hapa.
Asante, asante sana. Watu wa Malava, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vile umeelezwa, mimi naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa kutoka kule sehemu ya Likuyani hapa Kakamega. Kwanza niseme pole kwa kuchelewa kidogo, lakini nilikuwa nafuatilia hiyo maneno. Hata ile maneno Lusaka alisema ya Samadi nimeisikia. Na mimi na furaha sana na nimshukuru sana Faruk ndugu yetu kwa kuunda hafla kama hii haswa ya kusaidia makanisa. Kuna wale ambao sababu wao wamefaulu, wamepata kidogo, wamekuwa wakubwa, wanaendesha magari makubwa, wanasema watu wasiende kujenga makanisa tena sababu wao wamefika. Nyinyi mmemaliza kujenga makanisa? Si mnahitaji pesa? Wale kama wametosheka wakae wapi? Huko wakule ile wamepata, si namna hiyo? Lakini sisi ni lazima tuendelee katika ujenzi wa makanisa na kueneza neno la Mungu. Sababu hapa chini tuko na watu wengi wana shida nyingi za kiafya, za kijamii, za kiuchumi, na wale watu wanapea hii watu matumaini, si ni kanisa? Ukiongea na pastor anakupea matumaini, anakuambia wacha hii yote ni ya duniani hapa yatapita, lakini neno la Mungu litafanya nini? Litasimama. Na hata hapa ukikosa, kule tunaenda mbinguni ndio kila kitu hii iko. Sasa wewe vumilia kidogo, tukitayarisha njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Lakini pia sisi tunasema hata hiyo vitu yote ikipita, ipite hata kwetu. Si namna hiyo? Na mwisho ni kwamba sisi wakati tulichaguliwa mwaka wa 2022, wakatangaza Rais William Ruto kama rais wa Kenya, Kenya Kwanza ikachukua serikali, na tukajua kwamba kama demokrasia, yule ambaye ameshinda anachukua awamu ya uongozi na anahudumia Wakenya wote kwa ujumla. Lakini kidogo tukasikia wanasema hapana, hii mara hii mambo itakuwa tofauti. Ati mara hii serikali ni ya shares. Kusikia namna hiyo wanasema maendeleo itakuwa inaenda kwa hii kabila hii na hii kabila peke yake. Tukiandika watu kwa serikali tutaandika kabila hii na kabila hii. Hii watu wengine wakae wapi? Kando. Nikakuwa na wasiwasi. Na hiyo maneno ikaendelea. Lakini mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu aliweza kupatia hekima Rais William Ruto na Baba Raila Amolo Odinga. Wakasema hao watu wote wa Kenya ni wetu. Tukuje pamoja ili tuweze kuhudumia Wakenya wote. Na wale watu ambao wanataka maendeleo kwa misingi ya kikabila peke yake tuwaweke wapi? Kando. Na hata tukiweka kando, jamii yao tusiiweke kando, sababu sisi sote ni watu wa wapi? Wa nchi moja. Na kukuja kwao pamoja si kukuja kwa maneno peke yake, lakini tumeona wamefanya vitendo kwa maendeleo.
Na tunajua vile maendeleo ni mambo ya muhimu ambayo inasaidia wananchi. Wakati Kibaki alijenga ile Thika Super Highway, uchumi wa Central Kenya ulifunguka na ukaimarika zaidi. Uhuru Kenyatta akakuja akajenga ile inaitwa Dual Carriage kutoka Thika ikaenda mpaka Nyeri. Hata Rais William Ruto sasa anamalizia. Watu ya sehemu hiyo hata wakienda nyumbani ni haraka, mazao yao ya mashamba haraka inafika wapi? Nairobi. Lakini kwa hii miaka yote tangu tupate uhuru, tangu mkoloni aje, ile barabara ambayo imekuwa ikisaidia katika uchumi ya Kenya ni barabara ya kutoka Mombasa kwenda hadi Malaba. Sababu mizigo yote ambayo inatoka katika bandari yetu ya Mombasa inapita hii barabara inakuja hadi Malaba. Na hiyo ndio inaunganisha uchumi ya Uganda kufanya biashara na Rwanda, kufanya biashara na DRC. Lakini barabara hii ilisaulika kwa miaka yote. Ukikuja hapa kwetu Kaburengu, Muhonje pale, ajali ambazo tunapata kwa hiyo barabara ni mingi sana. Tukienda pale Salgaa, ajali za barabara zimekuwa nyingi sana. Lakini hakuna kiongozi yeyote ambaye alifikiria kwamba hii economic artery ya nchi yetu ya Kenya ishughulikiwe. Lakini kwa sasa katika uongozi wa Rais William Ruto tumesikia barabara inaanza kujengwa kutoka Rironi mpaka Mau Summit na itateremuka hadi Malaba. Na hiyo itafungua uchumi ya Rift Valley, uchumi ya Western na itafungua pia uchumi wa Nyanza. Mambo ya SGR ilienda ikakwama kule Naivasha. Lakini kwa sasa tumepata wawekezaji ambao itawezesha SGR sasa itoke Naivasha iende Kisumu na iende Malaba, ili sisi pia watu wa eneo ya magharibi tuweze kufaidika. Na mwisho kabisa ni kuambia tu watu wa Malava, mlikuwa na kiongozi shupavu anaitwa Malulu Injendi, kiongozi ambaye alikuwa anapenda watu wake, ambaye alikuwa anapenda maendeleo, na yeye alikuwa anajua kupiga hesabu ya kukaa kwa serikali. Sasa mimi ninawaomba, mnasikia? Lusaka alisema huwezi enda kutafuta samadi kwa boma ambayo haina nini? Ng'ombe. Sawa sawa. Sasa ile mtu tutachagua, tuchague mtu ambaye atakaa kwa boma ambayo iko na nini? Na ng'ombe. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mkape, nimuite. Asante Mheshimiwa Mkape pia Wakristo shilingi 100,000. Makofi kwake. Wacha nimuite seneta wa Bungoma Wakoli aje atuzungumzie, alafu ndio tuende kiwango ya mwisho. Makofi kwake.
Kanisa Takatifu la Malava, kiongozi Mheshimiwa mteule Mheshimiwa Faruk, gavana wa kaunti ya Bungoma, itifaki zote zikizingatiwa, wakiwemo waajiri wetu wa Malava. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tusalimiane salamu za Mheshimiwa Malulu Injendi. Mimi nina furaha sana kuwa hapa dhuhuri ya leo, kwa sababu tangu tuje mazisha Mheshimiwa Malulu sijawahi kurudi tena. Na kwa heshima ya ndugu yangu Malulu, ni kuwashukuru nyote ambao mlikuja kusimama na familia, kwa sababu mimi ni mzao wa ukoo wa Basonge kutoka Bungoma, na kwa niaba ya Basonge Kenya nzima na wale kutoka Bungoma, nashukuru sana kwa hafla na sherehe mlioandalia ndugu yangu Malulu, na naamini Malulu, popote ulipo, mkono wa kuume wa Mungu Baba umekubali na unaangalia watu wako wa Malava wanakupenda na wanakuombea dua kwamba utuandalie makao siku yetu itakapofika. Lakini uzungumze na Mungu Mwenyezi kwamba yale uliyotaraji wakati uliokuwa hapa duniani yatimilike katika ujio wa Mheshimiwa Yesu Kristo. Mheshimiwa Faruk na ndugu yangu gavana wa Bungoma, tuko katika mfumo mpya wa kuunda bajeti ya nchi ya Kenya. Mimi kama seneta wa Bungoma na ndugu yangu Boni na wengine Osotsi, tunaangazia sana maendeleo ambayo yanakuja mkoa wa Magharibi. Kwa kifupi, Mheshimiwa Faruk, katika hafla ya mwenda zake Mheshimiwa Malulu, tuliahidi kwamba KMTC ya Malava itajengwa na ikamilike. Mimi naomba viongozi ambao tuko hapa Tuungane, tusije tena katika hafla hii tuseme tutajenga, tutaweka pesa. Nataka makadirio ya fedha ya 2025-2026 itakapokwisha, turudi hapa kuzindua mradi wa KMTC ya Malava kwa heshima ya Mheshimiwa Malulu. Nimeona ndugu yangu Joel yuko hapa, anasimamia halmashauri ya maji katika Ziwa Victoria. Mheshimiwa Malulu alikuwa ameanzisha miradi ya maji mitatu hapa Malava. Nimeona kina mama wako na upara kama wangu hapa, kwa sababu amka asubuhi na mapema kwenda kutafuta maji katika mito ya Malava. Na wazee wanapogeuka asubuhi mapema, ushoto kulia, wanapata mama hayuko, na huenda wanataka kuwa na ibada ya asubuhi. Mimi kwa niaba ya wazee ambao wahangaika kila siku asubuhi kabla ya jogoo hajawika, makadirio ya fedha ya serikali itakapofika, turudi tuzindue miradi ya maji ya Malava, ili Malulu anapogeuka mkono wa Mungu kule mbinguni aseme, indeed the Kenya Kwanza government loved me and the people of Malava truly loved me as Jesus loves me. Mheshimiwa Faruk, hawa watu wa Malava, Mheshimiwa Malulu alikuwa ameweka sub county mbili, Malava East na Malava West, ili wanapochukua askari hawa watu wa Malava wapewe nafasi kama Wakenya wengine. Sasa hii wanaenda kuchukua watu wa KWS. Tunaomba wanapochukua Malava East, Kabras East na Kabras West, tuambie serikali kupitia Murkomen wakuje waidhinishe hizo sub counties mbili kisheria na walete madio upande huu wa Kabras East na Kabras West, wajenge ofisi na tusonge mbele. Bwana asifiwe sana. Mheshimiwa Faruk, tuliungana na watu wa Malava tukaleta Shamberere National Polytechnic. Tunaomba tunapounda na kuweka pesa kujenga mabweni ya wanafunzi, tuwajengee mabweni ya kitaifa ambayo watoto wa hapa Malava watasoma. Lakini zaidi ya hapo, walimu wa Shamberere wako hapa, wanaomba tujiandikishe, tujiunge na shule yetu, isiwe kwamba watu wanatoka mbali kusoma hapa na sisi tunakula kwa macho tukisaga meno na watu wengine wananufaika. Na nikimalizia, Mheshimiwa Faruk, Mheshimiwa Beatrice Inyangala huko hapa, kupitia hii wizara yako, wewe ni mzawa wa hapa na wamama wanakupenda. Hakikisha kompyuta zaidi ya 200 zinakuja Shamberere, watu wa hapa wawe digital, watumie kompyuta kutafuta pesa. Ni kweli si kweli? Mimi niko kamati ya afya kule bunge Senate. Tulikuwa tumezungumza na Mheshimiwa Malulu kwamba tuboreshe miundombinu ya hospitali ya Malava, itoke level 5 iende level 6, pia nyinyi mupate matibabu kama watu wa Kakamega kule town. Si Mheshimiwa Walurambi amesema hao ni headquarter. Mimi nataka pia nyinyi mpate upako wa uponyaji. Hospitali ya Malava itoke level 4 iende level 5 na tusonge mbele. Ndikhuluchendo nditsanga, ndikhuluchendo, ndikhuluchendo, obwami buletsanga, obwami buletsanga, obwami buletsanga. Abandu befu mulembe. Mimi nilichaguliwa kule Bungoma chini ya chama cha Ford Kenya. Kiongozi wangu spika wa bunge la kitaifa alienda mazishi ya Papa Mtakatifu wa kanisa Katoliki. Lakini kama kijana wangu wa siasa nikasema lazima nije kwa sababu baba wa siasa anabaki kuwa nani? Baba. Mheshimiwa Faruk, kwa heshima ya Mheshimiwa Spika, angependa awe hapa siku ya leo kama spika wa National Assembly. Na yeye ako nasi katika moyo na katika vitendo. Anaomba hivi, ndugu zangu, watu wa upinzani wanadai wanataka maini ya ng'ombe ambaye hawakumchinja, windo ambalo hawakuhusika kuleta nyumbani. Na mimi spika ameomba 2027 tunapoenda kuwinda, tutembee pamoja, mnyama tunaweka chini ili mpate nafasi ya kula steak, mpate maini, na watu wa mkoa wa Magharibi waishi kwa amani milele na milele. Tutatembea na spika, tutatembea na Mheshimiwa William Ruto. Mimi kama kijana ya mkono wa Mheshimiwa Spika nimesema wengine wanapokuja kuzuru Malava, hata yeye Mheshimiwa Spika azuru watu wa Malava. Muko tayari kupokea mchango wake? Muko tayari kupokea mchango wa Papa wa Roma? Naomba kijana yangu nipe mgao na pesa za Mheshimiwa Spika, mumwombee anaporudi aendelee kutembea na Mheshimiwa William Ruto ili Kenya hii isonge mbele. Mheshimiwa Papa wa Roma Daktari Moses Masika Wetangula, kwa niaba yake na niaba ya watu wa Bungoma na nchi nzima, amenituma hapa na hela mkwanja kitita cha fulusi 500,000 katika hafla hii. Na mimi kijana yenu seneta wa Bungoma, mwidhinishi na mwandikishaji wa mswada wa miwa na usagaji wa sukari, nimekuja pia na pesa kidogo, mtapokea? Mimi na Mheshimiwa Mugabe tunaunda sheria ya mahindi na usagaji wa unga. Hatutakubali kuagiza mahindi kutoka nje. Watu wa Lugari, watu wa Likuyani, watu wa Trans Nzoia wanapanda mahindi miaka nenda rudi, lakini haoni uzao wao ukiimarika. Mungu akipenda, tukiunda sheria pia nyinyi mtatembea mlakhandia banga bandu bandi mukenya muno mwesi musangale bamai mwesi mwasala babami yali bamai mbarebeko bamai balinja ibe chimbele chitaru nenywe chibili balio bamai basalanga bami nenywe ta mwenya kukendela lala nyanga niyo nyanga fwesi kulaba kurio. Mheshimiwa, mimi naongeza shilingi 100,000 kwa kusindikiza Mheshimiwa Spika, na Mungu awalinde.
Haya, mambo bado sio? Unaona vile mhubiri ameomba mpaka roho imeshika huyu kijana eh? Huyu Wakoli anatosha atoshi? Na pia amezungumza maneno mazuri, sio? Unajua kijana akijiuza lazima ajiuze vyema, ama namna gani? Yeye Mheshimiwa Spika wetu Moses Wetangula ameletea kanisa 500,000. Yeye mwenyewe 100,000. Hebu tuwapigie makofi. Sasa acha tukamilishia hapo, niite Osoro kwa sababu tunaenda kwake kule Kisii, lakini siwezi toka, tuwapatie pia heshima wale watafutaji. Warere chisendi ita na waongee, alafu wasiwache hii raia mulauliranga batire kala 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 mundu kumundu mundu mulauliranga wabere ano si mulikuwa mnasikia wanakuja na nyimbo hivi eh? Wabere neshindu mfuko. Haya, so tukika.